Nikisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, namaanisha na nikikwambia kila pasipo na njia pana mafanikio, basi naomba nielewe. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Tupo Dodoma, eneo ambalo naenda kukuonesha dhahiri eneo ambalo mwili wa MC Pilipili ulikutwa. Nikimaanisha MC Pilipili, nadhani wengi baada ya hizi siku ngapi kifo chake kutokea, tuliona mengi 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 sana. Kwa hiyo nitaenda kukuonesha direct eneo ambalo mwili wake ulikutwa yeye kama MC Pilipili. Je, nini ambacho kilimsumbua na nini kilimsibu? Angalia, eneo ni ukame sana, tambua kabisa hili eneo ni eneo la Dodoma. Kwa hiyo tutaenda kufahamu vitu vingi sana juu ya mtu ambaye anaitwa MC Pilipili. Nini ambacho kilimkuta? Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Kabla sijasema chochote, naenda kukuonyesha siri na sehemu ya mganga ambaye mke wa MC Pilipili alimtumia ili kumloga MC Pilipili. Tukumbuke posti ya mwisho MC Pilipili alisema kabisa hivi mtu anaweza kulogwa. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Huu ni mtanange mkali. Naambiwa roho ya mwanadamu ikichukuliwa ujue kuna majanga mengi ambayo yalitokea. So hivyo kitu ambacho kimemkuta mwenzetu ni janga kubwa ambalo wengi hatukulitegemea katika maisha ya kawaida. Lakini hivi sasa tunaweza tu kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwa wale Waislamu na Wakristo wenzangu. Lakini nitaenda kukuonesha hili bonde bwana, kuna sehemu pana mlima mrefu sana kama mnavyoona. Hivyo tutaenda kukuonesha dhahiri nini ambacho kilimkuta na kwa nini alikutwa na janga kama hili. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification pindi habari zetu zitakapokuwa hewani. Majanga ni mengi kama unavyoambiwa, vitu ni vingi. Kwa hiyo lazima ujue nini ambacho kilimkuta Odero, ni kitu gani ambacho kilimuumiza mwenzetu MC Pilipili. Na kweli alichokipata ni kitu kigumu mno. Eneo lenyewe linatisha sana. Kama una macho ya kawaida, naomba usiview hii video hadi mwisho. Lakini kama nataka kuona, dondosha comment yako hapa chini kwamba nataka nione mwili ulikutwa wapi. Wale ambao wanasema mwili ulikutwa gesti, siri zimefichuka, mwili haukukutwa gesti, mwili umekutwa sehemu nyeti kabisa ambayo naenda kukuonesha muda huu live kabisa. Kwa hiyo wewe ambao hujasubscribe utakuwa mtu wa mwisho kupata taarifa zetu pale zinapokuwa hewani, yani zinapokuwa mbashara, tukimaanisha hewani pale ambapo stori zetu zinakuwa mubashara kabisa, moja kwa moja kulenga. Bwana, hili lilipangwa, anasema apangalo Mungu mwanadamu hawezi kulipangua. Kwa hiyo kama ni mipango ya Mungu, leo tutaenda kuona live kabisa kama ni mipango ya Mungu au la. Lakini kama sio mipango ya Mungu au mipango ya shetani, vyote vitaenda kujulikana. Ongozana nami moja kwa moja ambapo utaenda kujua vitu vingi vingi sana. Mpaka sasa polisi haijaweza kutoa chochote kwa sababu hivi vitu bado vinafanywa uchunguzi. Na msiba wa MC Pilipili utafanyika kama kawaida ni siku ya Alhamisi ambapo tutaenda kupumzisha mwili wetu wa mpendwa. Lakini kabla tujaenda kupumzisha, lazima mjue maovu na ufuska ambao ulifanywa, maovu na ufuska ambao ulifanywa na watu kama hao. Ni kina nani ambao walimfanyia madhara makali MC Pilipili? Bwana, hujafa hujaumbika kama dunia inavyosema. Kama hujafa hujaumbika, na ni kweli ndio maneno ya mwanadamu, kwa kuwa wengi huwa tunajisifu kabla, ila yakishatukuta tunaanza kuchanganyikiwa na kuwa watu wa maajabu mno. Kwa hiyo lazima mtu mmoja aende kwa ajili ya wengine, lakini siri zimefichuka. MC Pilipili nini ambacho kilimkuta? Tazama hapa mwanzo mwisho, utaenda kuona eneo dhahiri kabisa maeneo ni haya kama mnavyoyaona, ambapo MC Pilipili atakuwa anaenda kukutana naye. We Basi wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zinavyokuwa hewani. Kwa hiyo wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike. Eneo hili ni eneo kubwa sana na ni jangwa, kwa hiyo vitu vinavyofanyika ni vitu vya kikatili. Naenda kukuonesha dhahiri, ongozana na mimi hadi eneo ambalo MC anaitwa MC nani? MC Pilipili alikuwekwa mwili wake. Mwili wake ulikutwa eneo gani? Basi ongozana na mimi. Ni mabonde marefu sana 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 sana. Njia ni ndefu ndefu sana sana sana. Utaenda kujua vingi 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 mno. Bana, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Ila kikubwa na kushauri kwamba subscribe, kwa sababu unavyoenda kushuhudia ni vingi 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 mno. Hii ni hatari kubwa katika hili eneo.